Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baadi. Kwa bahati mzuri katika safari yetu hii alhamdulillah, nimeweza kuwa na mzee wetu mwenye baba kuanzia jana na mpaka saa hii tumeweza kuisimamisha salatu alfajri, na nitamuomba atupe nasaha kwa jumla insha Allah. Kama tunavyojua tukipambana na mawali kama hao ni lazima tutukue zawadi kutoka kwao.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, na kwa kuwa Mola ametuafikia tumehudhuria maulidi ya Kipini ya kila mwaka na ametuafikia kuinuka alfajiri na kusali salat alfajiri, jambo kubwa ambalo kwamba latakikana haswa katika kilma cha alfajiri ambacho kwamba Mola amekitaya mara kadha wa kadha. Kuna neno lake la Mola walfajr, kuna na neno lake Mola swala alfajiri na Qur'an alfajri, inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Neno la Mola kutuambia Qur'ani ya alfajiri ni mashhud, makusudiwa ni ile Qur'ani ambayo kwamba utaipata katika swala na ambayo kwamba ina hudhuri kubwa, karibu turuhusike kunena kushinda wakati mwingine wowote, madamu Mola ameisifu kwamba ni mashhud. Maana ya kuwa ni mashhudi, tukiingia kielimu kwanza, mwanadamu iwapo yeye amelala amepumzika kwa uzuri, ameingiliwa na wakati wa alfajiri, kuinuka kwake alfajiri ndiyo maana ya kuinuka zitu zote, zitu zote, hayawani, mimea, kila kitu kikiingiliwa na alfajiri chaanda kutepuza au kutoka, na ubongo nao huwa ni ule ule. Wewe angalia miti, utaona miti yote alfajiri huanza kupanuka maua yake, kustakbil mwangaza na kustakbil haraka ile ambayo kwamba ilikuwa imetulia. Wakati wewe umelala umeamka alfajiri, huwa ni kama lile ua ambalo kwamba likianza kutepuza au kupasuka kutoa mayani yake na harufu yake. Ndio hali ya mwanadamu, ubongo wake wakati wa alfajiri. Kwa ajili hiyo kile kisomo cha alfajiri, Qur'ani ya alfajiri, makusudiwa hapa si Qur'ani tu, ni kile kinachosomwa min qaraa yaqra'u Qur'ana, ile Qur'ani ya alfajiri sawa sawa. Qur'ani ile ni hii, ni Qur'ani hii ni swala ya Mtume, Qur'ani hii ni dua, Qur'ani hiki ni kisomo chochote kile ambacho kwamba Mola amekiita Qur'ani kwa lugha ya ijazi, ingie Qur'ani na isokuwa Qur'ani, utaona dimagh, yani bongo huo liko tayari kutukua, na hakuna kitu cha kutukua kilichokuwa bora wakati wa asubuhi kama mtu kupata nasaha ya kutaharaki haraka iliyofungamana na taqwa Allahi. Alfajiri ndio wakati wa mtu atoke ende akazengee riziki ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitilia baraka katika wakati wa kama hunu. Si wakati wa mtu arudi alale, ingawa sisi twashindwa twarudi tukalala, lakini tunataka tukiinuka alfajiri tupatilize baraka ya alfajiri aliyotuambia Mtume, burika li ummati fi bukuriha, ummati wangu wametiliwa baraka katika kupambauka kwao, yani makusudiwa yani bukratan wasila, ni alfajiri, yani asubuhi na mapema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa tumezie kuswali salat alfajiri, atutakabalie swala yetu na azitie shehena, azisheheneshe nyoyo zetu shahni ya taqwallahi katika kuendelea na harakati zetu hizi ambazo kwamba tuendelea nazo za kuhudhuria majalisi ya khairi, majalisi ya maulidi, majalisi ya kupatikana nasaha na mawaidha. Wa sallallahu Ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.